Kifaa cha kwanza rasmi Yanga. Imebainika kuwa kuna chuma kipya Yanga kipo mjini tayari na huenda kikatambulishwa kupitia mkutano mkuu wa klabu hiyo unaotarajiwa kufanyika Jumamosi katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Katika mkutano mkuu wa mwisho kufanyika mwaka jana ambao ulikuwa na ajenda pia ya uchaguzi mkuu ambapo alipatikana mshindi ambaye ni rais wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said. Mashabiki wa Yanga walipewa surprise. Hersi baada ya kutangazwa kuwa rais wa Yanga alimtambulisha aliyekuwa kiungo wa Newcastle United ya England Gael Bigirimana na kuibua shangwe zito, japo usajili huo haukulipa ndani ya Yanga. Tayari chanzo chetu makini kutoka Yanga kimesema kuwa kuna taarifa za uhakika juu ya uongozi wa Yanga huenda ukawapa surprise nyingine ya usajili wa mchezaji, huku pia kukiwa na taarifa za Yanga kumshusha mmoja ya wachezaji ambaye tayari kila kitu amemaliza na kumtambulisha siku hiyo ya uchaguzi mkuu. Na nukuu kilichozungumzwa. Yanga kwenye mkutano mkuu huu huenda wakamshusha mchezaji wa maana na kumtambulisha kama ambavyo alifanya kwa Gael Bigirimana msimu uliopita, ambapo alimtambulisha kupitia mkutano mkuu. Kama ambavyo unafahamu kuwa kwa sasa ndani ya Yanga kuna mambo mengi yanaendelea, haswa kwa wachezaji wanaoachwa na wale wanaondoka kama kocha mkuu Nasreddine Nabi na kocha makipa Milton Nenova. Hivyo kwa wale watakaoingia huenda kupitia mkutano mkuu akatambulishwa mchezaji mmoja kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wananchi wanapata amani juu ya usajili wa msimu huu, kilisema chanzo hicho. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.